Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu sana katika kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako, nami mtumishi wa Mungu Nabii Oliva. Ni wakati mwingine tena leo nataka kuzungumza na wewe kwa habari ya roho ya usaliti. Je, uliwahi kusalitiwa? Usaliti umeleta shida kubwa katika maisha ya mwanadamu. Watu wengi wamesalitiwa na wazazi, wamesalitiwa na waume zao na wake zao na mabosi wao. Umesalitiwa kazini, umesalitiwa shuleni. Usaliti ni kitu ambacho hakikuanza leo. Usaliti ni kitu ambacho kilianza hata wakati wa Yesu. Na leo nataka Bwana akuponye na hiyo roho ya usaliti. Kama wewe unayenitazama iliingia ndani yako ama ulisalitiwa, Mungu akuponye. Mungu akupe amani. Na roho ya usaliti inapoingia mahali inasababisha uharibifu, inasababisha upweke, inasababisha magonjwa, inasababisha umaskini, inasababisha hali mbaya, inasababisha hata kifo. Na roho ya usaliti inapoingia mahali, utaanza kuona dalili za watu ambao uliwaamini hawaji kwenye appointment ambao ulikusudia. Wanakuwa ni watu ambao wana ahadi za uongo. Roho ya usaliti inapoanza kufanya kazi mahali, utaona watu ambao ulikuwa unawategemea hata ukiwapigia simu hawapokei. Watu ambao ulikuwa ukiwategemea waliokuahidi watakupa kazi wanagairi. Watu ambao walikuwa mnafanya nao biashara wanakuwa kila wanapokupa fedha wanakupa pungufu ama wanakuahidi vitu ambavyo havitekelezeki. Roho ya usaliti inapokuwa inaingia mahali, hofu inaingia mahali pale. Na Mungu amenituma niseme na wewe kwa habari ya roho ya usaliti. Twende kwenye maandiko matakatifu tuone mtu ambaye wa kwanza ambaye alisalitiwa lakini hakukata tamaa. Nini kifanyike baada ya wewe kugundua ya kwamba umesalitiwa na mtu uliyemwamini, na watu uliowategemea, na watu waliokuahidi ya kwamba watakusaidia ama watakufanyia vitu fulani fulani? Je, usaliti unaweza kuwa kwenye biashara? Je, usaliti unaweza kuwa kwenye elimu? Je, usaliti unaweza kuwa kwenye siasa? Je, usaliti unaweza kuwa kwenye nyumba za ibada? Wewe ambaye umeumia kufuatana na roho ya usaliti, Mungu wa mbinguni akuponye na akusaidie kabisa. Taenda kusoma maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 18. Tunamuona Yesu akiwa anasalitiwa na moja kati ya wanafunzi wake, na alifanya nini? Biblia inasema kwenye Yohana 18, alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito cha Kedroni. Naye Yuda aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi. Watu wanaokusaliti huwa wanajua maeneo ambayo wewe unakaa, maeneo ambayo wewe unapenda, wanajua movement zako, wanajua maisha yako kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanaweza hata wakawa wanajua kazini kwako. Ili roho ya usaliti ifanye kazi kwako, cha kwanza lazima huyo mtu anakuwa anaelewa mazingira yako ya maisha yako. Tunaona Yesu walikuwa wanajua mahali ambapo walikuwa wanaenda bustanini. Biblia inasema Yuda akisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka huko kwa wakuu wa Mafarisayo, akaenda huko na mienge na silaha. Basi Yesu ali akijua yatakayompata, akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Wao wakajibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Na naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Akawauliza, mnamtafuta nani? Yesu Mnazareti. Akajibu, nimekwisha waambieni ni mimi, ili litimizwe lile neno walilonipa, nisimpoteze hata mmoja wao. Basi askari yule jemadari walimkamata Yesu, wakamfunga, wakamchukua mpaka Anasi. Bwana asifiwe. Mimi nataka kuzungumza kwa habari ya roho ya usaliti. Watu ambao wanakusaliti huwa wanajua mahali ambako wewe upo, unafanya shughuli zako, unaishi, unafanyaje. Tunaona Yesu, huyu mtu alikwenda akawaonyesha Yesu ni huyu hapa, akamsaliti, akamkana, na baadaye Yesu akakamatwa. Inawezekana kuna watu wamekusaliti wewe na wamesababisha wewe leo uko jela, wamesababisha leo mtaji umekufa, wamesababisha leo umetoka kwenye ndoa yako, wamesababisha uchumba wako umeharibika, wamesababisha leo wewe una magonjwa. Wasamehe. Cha kufanya baada ya roho ya usaliti kuonekana katika maisha yako, tangaza msamaha, tangaza ujasiri, inuka, simama, pigania haki yako, inua imani yako, samehe, sahau, usikumbuke.
Na leo Bwana amenituma hapa nikuombee, niponye kila jeraha lililosababisha na usaliti. Yesu aliposalitiwa, tunaona kuna mahali Simoni alimpiga yule mtumwa akamkata sikio la kuume, lakini Yesu alimwambia Petro, rudisha upanga alani mwake, na kikombe ambacho Baba anakinywea mimi nisikinywe. Wewe, mtu yeyote aliyekusaliti, ebu msamehe, ebu huo mpango ulio nao juu ya maisha yake mwachilie Mungu, atahusika na yeye. Na ukisoma Biblia katika hicho kitabu cha Mathayo 26 na ule mstari wa 36, nitasoma kwa jina la Yesu. Roho ya usaliti ni kitu kibaya. Roho ya usaliti imeleta aibu, imeleta magonjwa. Mungu akusaidie. Mathayo 26:36 anasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustanini iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Ndipo akamwambia, roho yangu ina huzuni. Tunaona Yesu alienda bustanini. Nimesema watu wanaokusaliti wanajua mahali unakoishi. Usijali, omba, shukuru, wasamee na Mungu atalipa kwa moto. Luka 22:39. Nataka nikueleze asa na nguvu iliyo katika roho ya usaliti. Usaliti unapoingia mahali, kifo kinaweza kikatokea, lakini mwana wa Mungu usiogope, maana yuko Mungu aliyeniwezesha nikaishinda hiyo roho, na leo nitakuombea na Mungu wa mbinguni atafanya jambo jipya katika maisha yako. Luka 22 na ule mstari wa 39, neno la Mungu linasema, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Yesu alikuwa anatoka anaenda mahali, wanafunzi walikuwa wanajua mahali alipo. Yawezekana watu waliokusaliti wewe wanakuwa wanajua nyendo zako. Kuanzia sasa badilisha mtazamo wako. Kuanzia sasa mtegemee Mungu, na kuanzia sasa roho ya usaliti haitafanya kazi katika maisha yako. Yesu alisalitiwa na wewe umesalitiwa, lakini liko tumaini kwa Mungu. Wacha niombe pamoja na wewe, shika moyo wako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakemea roho ya usaliti juu ya mtu huyu, naponya kila jeraha lililosababishwa na usaliti katika maisha yake. Katika jina la Yesu natamka uwe mzima. Katika jina la Yesu maisha yako yakanyoke tena, uwe mzima, kila jeraha likapone na usaliti usitokee tena katika maisha yako. Katika jina la Yesu nimeomba. Shalom, shalom.